Karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty Katuku Chanzi. Kwa wale ambao ni wageni, tafadhalini. So leo nataka tuongelee kuhusu kitombo cha kitandani. No, kitombo cha kwa sofa, sofa set. Utamu huo bwana, mpaka hata nimechanganyikiwa. Sasa kitombo cha sofa, utamu wake ama faida yake ama starehe zake ni gani? Kwanza wale ambao ni wageni, karibuni tena na chaneli yetu ama chaneli yangu ni yetu sote, maanake tumeikuza, tumefika mahali tupo leo. Kama si nyinyi nisingefika mahali nipo. Nawashukuru, asanteni sana, na mzidi kuwa pamoja nami, na wale wageni pia waendelee kusubscribe, wale ambao ni wa kitambo pia tafadhalini tukue pamoja kama pamoja. Sasa basi, hii video nilitengeza before lakini ikakuwa deleted kwa simu yangu kwa sababu simu ya ilikuwa ina shughuli shughuli fulani nyingi nyingi. Sasa ka video kakaenda. Anyway, nisiongee sana. Kitombo cha kwa sofa kina utamu gani? Si kila siku tunaenda kitandani. Si kila siku tunaenda kufanyia mapenzi kitandani. Tunatakana tugeuze position, kama vile unahama kwa nyumba hii unaenda kwa nyumba nyingine. Pia unaweza kuhama kitandani ukakuja ukatombana na mpenzi wako kitandani kwa sofa. Sofa gani? Lile sofa dogo lile ambao liko na mkono huku na mkono huku. Unaweza kujisupport wewe kama mwanamke. Unaweza kujisupport pale ikiwa umekamatwa. Ikiwa umekamatwa na mzee mwenyewe. Pale. Sasa sofa, nimesema sofa lenye mikono ya kukaa huku na huku. Wewe kama mwanamke na mpenzi wako mkiwa mnataka kutombana katika lile sofa, hiyo ni ile tu emergency, ama pengine mmeamua mmerelax katika sitting room, mmewatch movie zenu, alafu sasa mahandas yamepanda. Hamtaenda kitandani, hamtaenda chumbani. Hiyo shughuli itakana mumalizie pale pale na stories ziishi hapo, kila mtu ashike business zingine ambazo ni za kawaida. Sasa basi, kwanza usafi ni first priority. Kila mtu anajua, ama vinye kama hamuelewi, ni lazima usafi first priority. Ni lazima mjifunze kuwa usafi, kwa sababu anything anytime can happen, na inaweza kuhappen mahali popote pale. Kwa wale ambao wanaelewa hizi shughuli, inaweza kuhappen popote pale. So cleanness, usafi, piga mswaki, oga, ng'ara. Wale wa makeup jipodoe, okay. Ule wa kujipakapaka unajipaka, ule ambao ni wa mafuta unajipaka, wa perfume unajidunga. Sasa wakati ule pengine mpenzi wako amekuja, mwanaume ama mwanamke, mko pale katika sitting room na mmeamua, na si kuamua, huwa si ya kuamua ili huwa inakuja tu abruptly, kwa sababu ikiwa hakuna watoto basi hakunanga stories zingine nyingi zile utalese mmekosana, mmekorofishana. Lakini hata kama ni kukosana na kukorofishana, hili ni time nzuri sana ya kureconcile. Wanawake, nilisema msiwahi kuwekea mwanaume mahasira. Mahasira, usiwahi kumwekea mwanaume mahasira. Kwa sababu gani? Wakati unapomwekea yule mwanaume mahasira, kuna mwingine pale nje anamtamani. Anatamani tu kidogo aambue mambo, basi anaingililia. So make sure hutawahi kumpatia mwanaume wako nafasi, not unless yuko mbali. Kama yuko mbali ni sawa na wewe na utasema tu it's okay, lakini sasa akiwa yuko pale nyumbani, mmekorofishana asubuhi, jioni, mchana, mmeshasameheana na shughuli inaendelea. Wanaume wengi hawapendi kuongea kwamba anataka kukusamehe ama nini, huwa wanakusamehe na kile kitendo cha ndoa. So kama wewe ni mtu wa mahasira, umeanza hasira kuanzia asubuhi mpaka jioni, utashikwa saa ngapi? Hakuna. Utaambulia hapo, mwanaume wangu hanishikangi, mwanaume wangu huwa hanishiki, hata hanishughulikii. Hakushughuliki kwa sababu mwenyewe hujampatia hiyo opportunity. Sasa turudi pale kwa kiti. Wakati ule ambao pengine mmeamua mnataka kutombana pale kwa kiti, mwanaume first of all atakana ndiye au ameketi chini. Na akiwa ameketi chini, mmetayarishana vizuri, wewe na mwanamume wako, mpenzi wako, mwanamke wako, na yule bwana sasa, ile nini, mzigo ukiwa chuma cha reli kilikuwa kimesimama vizuri tu, huyo mwanamume unaweza kumkalia pale kwa kiti, Jiandae. Nilisema ukiwa uko kwa nyumba, vaa dera ambao unajua hujavaa chupi ndani, ama unavaa nguo ambayo iko flexible, inaweza kupinduliwa saa wakati wowote, wakati wowote, na shughuli ikaendelea. Hakuna haja ya kuvaa jeans ikiwa mpenzi wako uko ndani ya nyumba. Unaweza hata kujifunga leso. Jifunge leso yako mwenyewe, jitaradadi pale ni kwako. Ikiwa unajitaradadi pale, anything, nimesema anything, katika hayo masaa mawili, madakika mawili mkiwa mmeketi pale, kinaweza kuhappen. Wanawake, njooni niwafundishe. Sasa pale bwana akiwa ameketi na wewe umemsongelea, mnaenda kuongea story. Kuna wanawake wengine hamjui kutayarisha mabwana zenu, yani kuwatongoza. Ni wewe mpaka kila siku mwanamume akwambie wewe ndio yataka. Jifunze kumwambia leo mimi najisikia. Ama kama huwezi kusema kwa mdomo, basi muonyeshe kwa vitendo. Vitendo peke yake mwanaume anaelewanga hapa, basi huyu yuko sawa, yuko chonjo. Then msongelee pale kwa kile kiti akiwa ameketi. Wewe ufanye shughuli zako za kutoa ile yotoje, kama ni jinsi amefunga belt, anza kutoa belt yake vizuri, na kama amevaa vest ndani, toa shati ya juu, mwache na vest yake chini ya kawaida ndani, and then mkalie yule mwanaume vizuri. Kile kitumbo cha pale kwa sofa, though ni kadogo, unaweza kuona ni ndogo, but wewe mwanamke unaweza kutoshea pale na ukatombwa vizuri sana pale kwa sofa. Ukatombwa vizuri tena classic way pale kwa ile sofa. Yaani yeye ndiye atakwako ya kufanya nini, ya kuvutia ndani, wewe ukiwa uko juu experience. Wewe ukiwa uko juu. Na ikiwa uko juu, umejisupport na upande wa mgongo wa kiti, umeshika kule nyuma. Sasa yeye amekushika kiuno. Akiwa amekushika kiuno, kazi yake ni nini? Ni kukuchezesha kiuno. Na wewe mwenyewe pia usijifanye ati mgongo umekauka pale, lazima ukue flexible, yani unajiachilia vile yakufanyia yule mwanamume pale. Then wewe mwanamke utakuwa una enjoy, unaweza kumwaga pale pia na yeye anaweza kumwaga pale. Lakini ile style haichokeshi. Mmeangaliana sura na umejisupport mikono kwa nyuma yake. Mnakisiana, mna romance, mnafanya nini? Utamu. Na huku anaendelea, unaendelea kumtomba. That time is when wewe ndo unamtomba mwanaume. Nilisema wanaume utombwa wakalia. Ukiona hiyo position imekuchokesha, geuka, muonyeshe mgongo, mkalie. And then weka miguu yako standby, upande huu na upande huu, mweke mikono yake, miguu yake katikati, kwa sababu sasa yeye ni msingi umesimama, chuma cha reli ndo kimesimama, that it's you, ni wewe unafanyia ule mwili kazi. Sasa wewe ndo dereva, mdrive ule mwanamume mpaka usikie ehe, hapo mahali hatawahi kutoka tena, atakuwa yuko hapo hapo akifikiria hicho kitendo, yasema ngoja nirudi tena. Karibu tena katika channel yangu jamani, wapenzi nawapenda. Tukutane tena wakati mwingine.